Eneo bunge la Lari katika kaunti ya Kiambu linakumbwa na changamoto ya kurekodi idadi ya chini ya wanafunzi waliosajiliwa wanaotarajiwa kujiunga na shule ya upili. Sekta ya elimu imetiliwa maanani nchini Kenya, serikali ikiendelea kuhimiza wanafunzi waliokamilisha masomo yao ya msingi kujiunga na shule za upili. Inaonekana kuwa bado hili ni tatizo kubwa katika eneo la Lari. Aidha, viongozi wa siasa wa sehemu hiyo wakishirikiana na maafisa wa usalama wanapanga kuanza mikakati ya kuwasaka wanafunzi wote. Wakionyesha kutoridhika na kuhuzunishwa na kitendo hiki, walimu wakuu wa shule za upili eneo hilo wanasisitizwa kuwa kuwe na uwezekano wa karo ya shule ndicho kizuizi cha wao kutoenda shuleni.
Na hili jengo wame
Members who are with us to come. Wazazi wetu.
Serikali imekuwa ikiongea juu ya 100% transition, kwamba mtoto yeyote ambaye anamaliza standard 8 lazima aweze kuingia form 1. Vile tumefanya kwa mfano shule za secondary last week wameleta majina ya watoto wote ambao hawajarudi shuleni. Na hayo majina imekuwa shared na chiefs ndio waweze kusaidiana kutafuta watoto wako wapi. Wale ambao nao wako class 8, chiefs pia wamepewa jukumu kujua kila mtoto ambaye alisomea shule ya msingi, for example ya Fadhi Primary, ako shule gani. So we train them from the home.
Form 1 enrollment for this year has progressed on a very slow pace. At a point like this, we normally have about 90% of our expectation, 90 to 95. So when they come in at about 90 to 95%, by this time they are already in school. But as we are seeing now, the pace is very slow. We still do have some parents who have requested. They are coming in, as you have seen today in our function, that we still have some kids who are still out there and they are joining us a bit late.
Wazazi wetu wa watoto wao wanafukuzwa shule na wanashindwa watafanya nini, kwa sababu serikali imechelewesha hii pesa. Kile tungeomba kama inaweza patikana kabla ya muhula kuanza, tungefurahia sana.